Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, mada yetu ya siku ya leo tutazungumzia jambo ambalo limeweza kukera sana kiongozi wetu ambaye ni baba wa taifa, ambaye ni rais wa taifa William Samoei Ruto, ambaye ndiyo president wetu, ambaye ndiyo kiongozi wetu. Ila kila mmoja aweze akaelewa nini maana ya kuwa kiongozi. Kuwa kiongozi ni njia moja ya wewe kukubali kila jambo kulisimamia kama kiongozi au kama mfalme, uweze kupigana nalo na uweze kupambana nalo na ujue jinsi ambavyo unaweza ukalisolve kama wewe kiongozi. Jambo la pili ni jambo ambalo linalomkera zaidi tena zaidi anaposimama akisema kuwa ya kwamba anapendelea kuwa ya kwamba ili waweze kusimamisha taifa moja, hakuna mtengano. Na siku ya leo tutaguzia sana sana upande wa ukabila. Ukabila siyo jambo ambalo linaweza likakufanya kama wewe kiongozi ukaweza kufanya nini, kukereka. Kwa maana ukabila hujaanza saa hizi, ukabila ulikuwepo tangu kitambo, wakati wa Yesu, wakati wa Musa, wakati wa Daudi, wakati wa Adam. Na kila kabila lilikuwa linajua kundi lalo, pahali pa kukulia, pahali pa kukunywia. Na Yesu mwenyewe bado aliweza kutuma katika muji wa Nazareti, ama aliweza kutumwa katika wana wa Israeli. Kwa hivyo jambo la ukabila halijaanza saa hizi, ila limeanza tangu kule nyuma. Na ndugu unayenisikiza, neno ukabila, kila mmoja ako na kabila lake, hata kama wewe utataka kuwa ya kwamba aweze kutambua hakuna neno ukabila. Na jambo la pili, huwezi ukamaliza ukabila katika muji ama katika taifa, huwezi ukamaliza ukabila. Tunaelewa kuwa ya kwamba baba yetu ni mmoja, lakini tuna madini tofauti tofauti. Mungu wetu ni mmoja, lakini kuna madini ambazo zimegawanyika. Kulikuwepo na dini ya Musa, tukawapo na dini ya Yesu, tukawapo na dini ya Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ambaye ilikuwa dini ya mwisho. Lakini bado kila mmoja hadi mpaka sasa hivi tuko na dini ya Kikristo na tuko na dini ya Wasabai na tuko na dini ya Wakorintho na tuko na dini ya sijui wa kabila gani na tuko na dini ya Kiislamu. Lakini unapokuta ni sawasawa na ukabila wa uongozi ambao kama vile wewe ni president ama kama vile ni muji wetu, taifa letu ni moja, lakini umegawanyika miji miji. Tuko na muji wa Nakuru, tuko na muji wa Nairobi, muji wa Trans Nzoia, muji wa Kakamega, muji wa Machakos. Utakuta taifa ni moja, lakini limegawanyika na muji. Na jambo la pili, hakuna vile utakuta yule kama wewe baba, wewe kama kiongozi ambaye baba wa taifa, hawa wengine waliosalia upande wako ni kama mama. Na mama kazi yake ni kujenga, kujengea watoto wake, kujengea familia yake. Baba, uko na wanawake wengi, uko na wanawake zaidi ya 47 ambaye wamejigawanyisha makabila zaidi ya 47, na lazima upende usipende, hakuna vile utakuwa umeoa mwanamke Mkisii alafu sasa mwingine ni Mluhya, mwingine ni Mkamba, na hao wanawake wote unataka wawe kabila moja.
Wawe kabila moja, haiwezekani. Kila mwanamke na kabila lake, na kila kiongozi ama kila wale uliowachagua kuwa viongozi. Kama ni gavana wa Nairobi, atabakia na wanawe wa Nairobi kuwaongoza na kuwahutubia na kuwahusia kuwa ya kwamba mkae mkijua kuwa ya kwamba kama sisi, mimi ni kama mama yenu na baba yenu ndiye baba wa taifa, ndiyo kiongozi wenye ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Lakini mama atabakia kuwa mama kwa sababu yeye ndio kuzaa ama yeye ndio kuongoza muji peke yake ya Nairobi. Na baba wa taifa yeye ndiye anaongoza hii miji yote, anaongoza taifa lote. Na hakuna vile utawacha kufanya nini, utagawanyisha kabila la Nairobi ama kabila la Kisii ukalilete pamoja ukalichanganye na kabila la Ukambani. Itakuwa ni vigumu sana, kwa maana hawa viongozi uliowachagua kazi yao ni kuhutubia ama kuhubiria na kutilia mkazo kuwa ya kwamba mama ni mimi ndiye anayewaangalia, anayewachunga. Kwa maana hata we kiongozi, baba wa taifa, unapopata pesa hautakuwa na uwezo wa kwenda kule ugawie huyu mtoto na ule na ule, ila mkeo ama wanawake wako ndio watajua kuwa ya kwamba katika mji wetu tuko na watoto 50, na wewe baba utafikishiwa ripoti, huyu hana kitabu, huyu hana school fees, huyu hana kiatu. Hiyo yote na kuanga ni kazi ya mama. Na neno ukabila ilikuwepo tangu zama za kale. Tangu zama za Herode ukabila ulikuwepo. Tuko na Warumi, tuko na Israel, tuko na Yemen, tuko na miji ambayo ni tofauti tofauti, na hizo pia bado ni kabila tofauti tofauti. Lakini hao wote wanapochaguliwa na wanapopewa baba walipochaguliwa hiyo miji yote, na utakuta kama sisi pia ingekuwa tutafata kuwa ya kwamba tutafata mama, utakuta kabila zingine hazitaabudu Mungu mmoja, lakini utakuta kabila ni nyingi, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu alibadilisha hizo kabila zote akaziweka na pia akazichagulia kiongozi ambaye ni mmoja, ama akazipea baba mmoja wa taifa moja. Akaipea kiongozi wa taifa moja. Na wewe kiongozi, hata kama mama atagawanyisha watoto wake, kwa sababu kila mama anatambua familia yake, anatambua watoto wa kwake. Kila mama anatambua watoto wa kwake, kwa hivyo haiwezi changia chochote, haiwezi ikachangia chochote kwa wewe baba, kwa sababu mama kazi yake ni kuweka mkazo na kusisitiza wanawe ili waweze kutambua kuwa ya kwamba baba wa taifa ni mmoja. Sisi kina mama tuko wengi, lakini baba wa taifa ni mmoja. Na wewe utasalia kuwa baba na utatukuzwa kama baba, na hata ukihitaji kuabudiwa kama baba utasalia kuwa kama baba mzazi wa hao watoto au baba mzazi wa taifa mzima. Kwa hivyo hata ukitengo sema ati huyu mama ameweka katika watoto wangu tabia mbaya ama roho chafu ya kuwagawanyisha kuwa ya kwamba huyu ni kabila fulani na huyu ni kabila fulani, ati unafukuza huyu mumama kwa sababu amegawanyisha watoto, hiyo upende usipende, kama wewe baba huwezi ukamaliza ukabila wa kina mama, haiwezekani. Kwa maana kila mama na mji wake, na kila mama uliyemtoa atabakia kuwa ni huyo. Kama alikuwa ni mama Mkisii atabakia kuwa Mkisii, na watoto wanapozaliwa lazima kutakuwa na damu ya Ukisii. Naye pia Mluya atazaa Waluya, na mama ule Mluya atazaa ni mama na baba wa taifa ni mmoja. Mama atazaa watoto, lakini watoto watakuwa na damu ya Uluyani na damu ya taifa. Kwa hivyo watakaa wakitambua kwa ya kwamba mama yetu ni Moses Wetangula na baba yetu Wa taifa ni William Samoei Ruto. Kwa hivyo wewe baba, huwezi kuniambia kuwa ya kwamba hata kama utaleta hawa watu wote kwa moja, huwezi ukawabadilisha damu na fikira, huwezi ukatoa damu ya mama, kwa maana wale wa mama ndio wenye kuwazaa. Na kama unataka kuelewa hili jambo, hata kwa mfano saa hizi, kama wewe kiongozi wa taifa, jinsi ambavyo ulivyo, utaenda kwenu unapozaliwa kama kule Nandi, utakuta kwenyu Nandi utakaribishwa zaidi kuliko jinsi ambavyo ungeenda Machakos ukaribishwe na watu wa Machakos. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu pia wewe baba, wewe ni baba wa taifa, lakini sio taifa lote linakutambua kuwa ya kwamba wewe ni baba wa taifa. Lakini unapokwenda kwenu, wanapokuzaa kabisa, ulipozaliwa, utakuta kukukaribisha ni tofauti na mahala ambapo uzaliwi. Na hata wewe katika maendeleo utakuta katika serikali yako unavuta sana watu wengi, sana sana ni wa upande wa kwenyu. Hautavuta upande wa kwa kina mama. Kama ni maendeleo utapeleka kwenu. Sidhani kama kuna mwanamume ambaye anachukua maendeleo akayapeleka, akatangulia kupeleka kwa kina msichana kwanza kabla hajapeleka kwao. Hata wewe kiongozi unavyokuwa hivi, saa hizi ndiyo wewe ndiyo baba wa taifa, lakini utakuta maendeleo mengi unayafanyia kwenyu kule Nandi. Nayo utakuta kina mama kama ni Mkisii, maendeleo yake anafanyia kule Kisii. Na huwezi chukua mama Mkisii utarajie kuwa ukampatie ng'ombe achinje, umwambie kuwa ya kwamba gawia kabila ya Kisii na ugawie na kabila ya Ukambani ama ya Machakos. Haiwezekani. Ule mama atachukua hiyo ng'ombe yote agawie, kama ni kabila ya Kisii awagawanyishe na akwambie bado haitoshi. Lakini wewe baba, hata kama ng'ombe ni moja, utakuwa kuwa ya kwamba mimi ndiyo baba wa taifa, mimi ndiye amezaa hawa watoto wote, na mimi ndiye ameoa hawa wanawake wote. Hata kama ng'ombe ni moja, utagawanisha kila muji, utachukua kama ni mwenye atachukua kichwa, mwingine atachukua mguu, mwingine atachukua hata kama ni ngozi, lakini utahakikisha kabila zote ama utahakikisha miji yote imegawanya hiyo ng'ombe imetosha, na kila mwanamke amepata share yake, na kila mwanamke atajua vile atagawia watoto wake, hata kama atachemsha tu huo mguu, watoto wote, hata kama wawe ni 500, hata kama wawe ni milioni 2, watakunywa supu na itaeleweka, watasema, na huyu mama atawasisitizia, atasema hii ng'ombe baba yenu ndiye aliyenunua ng'ombe moja na amegawanyisha, amegawia taifa mzima, amegawia watoto wote wa taifa. Kwa hivyo jambo la ukabila hata ufanye aje, huwezi ukamaliza jambo la ukabila hapa Kenya, au huwezi ukamaliza ukabila ulimwengu mzima, kwa maana ukabila uko katika ndani ya dini na ukabila uko katika ndani ya uongozi ama uko katika ndani ya taifa. Kwa hivyo wewe kama ni baba utabakia kuwa ni baba wa taifa. Jambo hilo lisikukere, ili pake fikie watoto wenyewe bado watoto ni wako na bado unawaabduct, unawateka nyara, wengine unawaua kwa sababu ati wamekana, wataki kuwa taifa moja. Na wewe ndio mwenye kuoa hao wanawake. Na kwa hakika ungependa kuwa ya kwamba hawa watoto wote wawe wa taifa moja, ukabila ungeweza kukua, kabila fulani, kabila fulani na kabila fulani. Kama ni watoto wa Kinandi, wangezaliwa Wanandi peke yake, ungeweza kucontrol huo ukabila, na watoto hao wangekaa wakijua kwa ya kwamba sisi ni taifa moja, mama ni mmoja na baba ni mmoja. Gavana angekuwa mmoja na president awe mmoja na MP awe mmoja na MCA awe mmoja katika taifa mzima. Hapo watoto wangekaa wakijua ya kwamba hata tujigawanyisha aje, hatuna mama mwingine zaidi na tuseme kwa mfano kama ni gavana wa Nairobi, awe ni gavana ambaye naye pia anatawala Taifa mzima kama gavana, anasimamia kama gavana. Kwa hivyo kila mtu angekaa akijua kuwa ya kwamba mama yetu ni mmoja, ni gavana wa Nairobi Sakaja, naye baba ni mmoja wa taifa, wangekaa wakijua kuwa ya kwamba ni William Samoei Ruto, lakini naye MP bado wajue vile ni mmoja, MCA ni mmoja, kitu ambacho labda ingewezekana. Kwa hivyo vile uliweza kukubali kuoa wanawake wengi, wanawake 47, elewa kuwa ya kwamba kila mwanamke amezaa watoto wake. Kuna mwenye amezaa wengi na kuna mwenye ako na wachache. Utakuta wa Nairobi ako na watoto wengi na wa Kisii ako na wachache na wa Ukambani ako na wachache zaidi. Kwa hivyo hawatoshani. Ndipo napoangalia hata katika maendeleo, hao wanawake wanaoyaleta katika taifa ama katika serikali yako ama katika akaunti zako, utakuta wale wa watoto wengi wanaingiza kwa wingi na wale wa watoto wa kiasi wanaingiza pesa kiasi. Hata miradi yenyewe pia utafanya hivyo hivyo kulingana na uingizaji wa maendeleo ya yaani uingizaji wa maendeleo wa kikabila ama wa nchi ama wa muji. Kwa hivyo jambo kama hilo, ndugu, lisikutoe ukakosa ufahamu kama kiongozi, ukachanganyikiwa, ukaona ni kama wanakudhalilisha. Ni sawasawa ashumu kuwa ya kwamba bibi mke ni wako, lakini anapokasirika anakutukananga, anakuambia wewe hata sio mwanaume aina gani, lakini mwishowe anarudi. Hata ukimwambia sasa mimi ni mwanaume aina gani, uamue kumfukuza, bado anasema nitaenda wapi na hawa watoto wangu, wacha nibakie tu, hata kama ni mume wangu, hata kama ni mbaya, atasalia kuwa ni mbaya. Na pia jambo la pili ama jambo la tatu, kama we kiongozi, kuwa kiongozi ni sawasawa na kuwa mti ambao umeweka matunda na kila mmoja atachuna pale, kila mmoja ameangalia huo mti, na kila mmoja mwenye ana fimbo ya kuweza, mwenye ako na fimbo atatumia fimbo kuchapa matunda, na mwenye ako na mawe atatumia mawe kuchapa matunda, na mwenye ako na ngazi atatumia ngazi kupanda kuchuna matunda. Kwa hivyo wewe ni kama mti na taifa mzima limekuangalia wewe kama kiongozi, na kwako ndio wanachuna hayo matunda. Ni vyema uweze ukaelewa, uelewe kuwa ya kwamba wewe ni kiongozi, inafaa ukubali mishahara yote itakayokupata, kwa maana ulijitolea kuwa kiongozi wa taifa mmoja na ukaoa wanawake 47, na hao wanawake 47 wote wamezaa watoto. Kwa hivyo ndugu yangu, hayo yangu ni machache ninayokupa advice, ingawa haiwezi ikakufikia, lakini ukweli wenyewe ni huo. Kwa hivyo elewa, ukabila utakuwepo. Uliingia katika serikali, ukabila ilikuwepo, na utaondoka, ukabila ilikuwepo. Ulizaliwa ukakuta ukabila huko, na utakufa utaacha, bado ukabila utakuwa. Kwa hivyo lazima utumie uongozi wako kwa vyema, kwa umakini. Na ukiona mtu anakuzungumzia sana, jua huyo ni wako. Ukiona mtu analala na kuota kuwa ya kwamba umekufa, huyo ni wako. Hata Mungu kwanza atakuwa amekuzidishia na miaka. Kwa hivyo elewa, wacha kureact kama kiongozi, simama imara kama kiongozi, jua vile una kontroli watoto wote, kwa maana hawa watoto ni wa taifa moja na umewazaa hawa watoto na wanawake 47. Wanawake 47 ni yale makabila uliyoyachagua: Wakisii, Waluhya, Wakale, Wasamia, Wajaluo na Mjaluo. Hakuna kabila yoyote ama katika muji ambayo kama ni wa muji wa Western ukakuta gavana wa Western kwa Waluhya ni gavana wa Western kwa Waluhya ni Munandi au Mkamba. Hakuna gavana ambaye katika Ukambani kama ni Machakos ukapata gavana wa Ukambani ni Munandi au ni Muluhya, na hakuna gavana wa Nandi ukapata gavana wa Ukambani ambaye ndiye anaongoza katika Nandi County. Ina maana kila gavana, kila mwanamke anaongoza jamii yake.
Kila mwanamke anaongoza watoto wake wa kabila lake, kwa maana wataelewana kwa lugha, sauti ni moja, na watasikia na watakuelewa. Na ili watoto waweze kukuelewa wewe baba, kuwa ya kwamba wewe ndiyo baba wa taifa hili, lazima wapitie kwa mama. Mama lazima wapitie kwa mama, mama awaeleze, mama aeleze wale watoto kuwa ya kwamba huyu ndiyo baba wenu, baba yenu wa taifa moja. Na baba ama mama akisema kuwa kwamba huyu sio baba yenu, kwa hakika hata wewe baba ukisema mimi ndio ninayewazaa ni sawa na bure. Kwa hivyo kabila, kila kabila lijue mahali litakunywia maji sehemu yake. Hata katika Yesu alipo, katika Musa alipopiga fimbo zikachipuka chemchemi 12, na kila kabila liliweza kujua mahali pa kukunywia maji sehemu yake. Kwa hivyo wewe uko na chemichemi 47 na kila kabila inajua chemichemi yake mahali pa kukunywia maji. Lakini wewe baba ukikuja useme kuwa ya kwamba taifa langu ni moja, wanawake, mwanamke ni mmoja, na wanawake wako 47 unataka wakunywe kwa chemichemi moja, kwa hakika hawatatoshea. Na wewe kama baba, hata kama watoto watajitenga na wakukane wewe sio baba yako, sio baba yao, na wewe ndio baba wa kuwazaa, bora mwanamke anajua huyu ndio mume wangu, inatosha. Kwa maana mama ndiye atawishiwishi watoto waweze kukutambua wewe ndiyo baba wa taifa, na watoto watakupenda kupitia kwa mama, na watoto watakuchukia kupitia kwa mama. Kwa hivyo acha kila mtoto ajue, amfahamu mamake mzazi, ajue mama huyu ndiye alinizaa, lakini cha muhimu wanafahamu kuwa ya kwamba baba wa taifa ni mmoja na si mwingine ni William Samoei Ruto. Wacha kutumia mabavu kuongoza nchi. Mungu akupe hekima, Mungu akupe maarifa na akupe kufahamu na akupe uvumilivu na akupe uongozi bora. Insha Allah utafanikiwa. Usisahau kusubscribe Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.